Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Februari 12. Somo lisemalo moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Mithali 17 mstari wa 22. Uhusiano uliopo kati ya akili na mwili ni wa kina mno. Kimoja kinapoathiriwa, kingine husikitika pamoja nacho. Hali ya akili huathiri afya kwa kiwango kikubwa mno kuliko ambavyo wengi wanaweza kuelewa. Mengi ya magonjwa ambayo watu wengi huugua ni matokeo ya kuwa na msongo wa akili. Majonzi, wasiwasi, kutoridhika, majuto, hatia, mashaka. Yote haya hujaribu kuvunjilia mbali nguvu za uzima na kukaribisha kudhoofika na hatimaye kifo. Wakati fulani ugonjwa huzalishwa na mara nyingi huchochewa sana na mawazo. Wengi wameugua kwa muda mrefu ambao wangekuwa salama kama wangefikiri hivyo. Ujasiri, tumaini, imani, huruma na upendo huhamasisha afya na kurefusha maisha. Akili iliyoridhika, moyo mchangamfu ni afya kwa mwili na nguvu katika nafsi. Shukrani, kufurahi, ukarimu, kuamini katika upendo na utunzaji wa Mungu, hivi ni kinga kubwa zaidi ya afya. Nguvu ya dhamira na umuhimu wa kujidhibiti nafsi katika kutunza na kurejesha afya. Athari ya kuhuzunisha na yenye kuharibu ya hasira, kutoridhika, ubinafsi au uchafu. Na kwa upande mwingine, nguvu ya ajabu itoayo uhai inayopatikana katika uchangamfu. Kutokuwa na ubinafsi, shukrani inapaswa pia kuonyeshwa. Kuna ukweli wa kifiziolojia, ukweli ambao tunapaswa kuuzingatia katika maandiko. Moyo uliochangamka, wenye kufurahi ni dawa nzuri. Kanuni za kweli za Ukristo huweka wazi mbele ya watu wote chanzo cha furaha isiyo na kifani. Tunapaswa kuhimiza hali ya akili ya uchangamfu, yenye matumaini na amani, kwa maana afya zetu zinategemea kufanya kwetu hivyo.
Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa somo zuri ulotupatia. Tunaomba uwe pamoja nasi katika siku ya leo. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi